Serikali imehimizwa kubuni mikakati kwa wanafunzi ambao hawapati alama zinazohitajika kujiunga na vyuo vikuu kupitia misaada ya kimasomo kusomea katika vyuo vikuu vya nchi za ng'ambo. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango wa maonyesho ya elimu kuhusu kusomea nchini India, naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama alitoa wito wa ushirikiano zaidi katika sekta ya elimu.
Kila mwaka maelfu ya wanafunzi hushindwa kujiunga na vyuo vikuu vya umma humu nchini kwani havina uwezo wa kuwasajili wote. Mojawapo wa suluhu kwa tatizo hilo, kwa mujibu wa naibu wa chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama, ni kutafuta fursa za misaada ya kimasomo katika vyuo vikuu vya nchi za ng'ambo.
So we should ensure that more and more people are able to get there because the whole country and the world will move forward rather than people being retained to the community thinking.
Kiama aliyasema hayo mjini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa kusomea nchini India, ambapo balozi wa India humu nchini Daktari Viranda Paul alisema kuwa mpango huo hutoa zaidi ya misaada 2,000 ya kimasomo kwa wanafunzi wa nchi za kigeni kila mwaka.
Quality higher education facilities in Kenya is much higher than the supply. And we all agree, including our friends from the higher education circles in Kenya, that more needs to be done.
Niliona hiyo link ya study in India nikaamua wacha ni apply ndo nione what next.
The educational in health record in India seems to be so better because when someone's in Kenya goes sick and the medication can't be pursued in Kenya, she or he has to be sent in India.